Ha. Wewe mndani umefuata nini? Na umeingiaje ingiaje wakati mimi nimeshakuzuia kabisa hakuna kuingia humu ndani? Na umekaa kabisa kitandani kwa confidence. Umeniletea uchawi? Au ndo mmeshapangana huko na mama yako, mmetumana huko mje kunifanyia mambo yenu ya kimiujiza hapa? Oya, mimi sishikiki, sawa? Get out of my room.
Manyanya, naomba tuongee.
Tuongee nini? Una kipi kipya cha kudiscuss na mimi saa hizi? Out.
Sasa si ukae kwanza unisikilize.
Nakusikiliza.
Manyanya, mi naomba nikwambie ukweli. Kusema kweli nimeshindwa. Yaani nimejaribu kubato na wewe, nimejaribu kushindana na wewe, lakini nicha yangu inakataa. Yaani najiona kabisa Manyanya nakupenda. Nakupenda. Yaani mimi sitaki chochote, sitaki mali, sitaki sijui nyumba, sitaki sijui nini. Sitaki chochote, chukua kila kitu. Ila tu nakutaka wewe. Kusema ukweli nakupenda sana Manyanya, sana. Naomba tu unisamehe, yani naomba unisamehe, naomba tu jaribu kunielewa. Yaani Vai bila wewe hakuna. Manyanya nakupenda. Nakupenda sana. Naomba unisamehe, naomba tumalize. Manyanya, nione huruma. Nitakufa. Mimi Vai nakutaka wewe tu. Wewe tu yani.
Maneno yako unavyoyatoa unaona ni rahisi sana, lakini hujui kifua changu kimeubeba huu mzigo kwa maumivu makali kiasi gani. We have to break up, lakini bado wewe ni mke wangu. Kuna namna naweza nikajitahidi kustiri hizi aibu za ndani, lakini sidhani kama itakuwa rahisi kuweza kuvumilia kuishi na ujauzito ambao sio wa kwangu.
Manyanya, mimi ni mke wako. Wewe niambie unataka nini? Wewe sema chochote. Mimi nitafanya.
Toa mimba.
Sawa. Mimi niko tayari. Yaani hata kesho mimi niko tayari. Yaani nihakikishe tu kwamba hata kama nikitoa ujauzito tutarudia na mimi nawe tutakuwa pamoja, maana ndio kitu ambacho nahitaji. Mimi niko tayari. Niko tayari.
Come here.